Wana Gen Z kusitisha maandamano na kuridhia mazungumzo na Rais William Ruto ili matakwa yao yashughulikiwe ipasavyo. Kauli hiyo imeungwa mkono na gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai ambaye alihudhuria maombi ya pamoja ya kuombea taifa na kaunti hiyo. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatuarifu zaidi.
Huku kikundi cha Gen Z kikiendelea kushinikiza serikali kutimiza matakwa yao, baadhi ya viongozi wa makanisa kutoka kaunti ya Turkana wameanza mkutano wa maombi ya kuombea taifa na kaunti kwa jumla ili kuwepo na amani nchini.
Tunataka uongozi ulio bora katika taifa la Kenya na katika kaunti yetu, katika manyumba zetu, katika makanisa yetu. Tunatangaza maendeleo ishuke katika taifa letu.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa viongozi wa makanisa mjini Lodwar, Kasisi James Loren, wanasema matokeo mabaya yaliyotokea wakati wa maandamano ambapo polisi walitumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji ni kinyume cha sheria.
Tumekusanyika katika uwanja kuomba kwa sababu ya taifa letu na kaunti yetu ya Turkana ambayo tunaipenda. Mtu yeyote asipoteze maisha, maana mtu mmoja akipoteza maisha ni kama watu 1000. Kwa hivyo hiyo ndio ombi yetu hapa Turkana, tunasimama kidete kwa kuombea wewe na kuombea Kenya.
Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amewasihi wakazi kuishi kwa amani, huku akiwaonya wale watakaojihusisha na uporaji na kuzua vurugu wakati wa maandamano kuwa watakabiliwa kisheria.
Na hatutatumia dakika moja siku chache kuliharibu nchi ambayo tumeijenga na tumeiweka kwa miaka mingi. Kwa hivyo nataka kupeana hii message kwa watu wa Kenya, kwa viongozi, kwa watumishi wa makanisa na pia kwa wale tunaowaongoza, kwamba tujue kwamba nchi ya Kenya ni kubwa kuliko sisi wote. Kwa hivyo ni lazima sisi watu wa Turkana tuwe mfano nzuri.
Kadhalika, viongozi wa makanisa wamewataka wana Gen Z kusitisha maandamano yao na kubali kuzungumza na rais ili matakwa yao yaafikiwe.
Ni ombi langu tu kwa Generation Z kwamba Mungu awape amani, mjue kwamba nchi ya Kenya ni nchi yako.
Tayari kuna mwelekeo ambao rais amepeana na ili tuweze kupata njia ambayo itatusaidia sisi wote.
Uamuzi itakayofanyika italeta amani kwa kila moja. Napenda Kenya yangu.
Wakazi sasa wamepongeza hatua ya Rais William Ruto kukubali kuzungumza na kizazi cha Gen Z na kumtaka wafanyie wananchi kazi ipasavyo.
Mimi naomba tu fanyia kazi, fanyia sisi kazi. Kama utafanya kazi mzuri, basi wewe unarudia, na kama utafanya mbaya, wembe iko tu hapa tayari.
Nikiwa kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Kwingineko, mbunge wa Nyaribari